Sio kitu kizuri sana kutaka mambo kwa haraka haraka au kutaka matokeo ya haraka haraka. Kwa mfano tu umejisikia njaa, yaani kila unapojisikia njaa tu hapo hapo ule, unapojisikia kiu tu hapo hapo ule, umejisikia shida fulani upate hapo hapo, unahitaji simu hapo hapo ununue, unahitaji gari hapo hapo ununue. Hata kama hauna pesa unalazimika hata unajilazimisha wewe mwenyewe kwamba hata ukope mikopo ili ununue hicho kitu wakati huo. Sio kitu kizuri. Mtu mzuri ni mtu ambaye anaweza kujicontrol mwenyewe. Lazima uwe na self control. Kwa sababu bila self control utaharibu mambo yote. Huduma itaharibika, ndoa na mahusiano yataharibika, kazi itaharibika, fedha itapotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauna self control. Chochote unachokiona, umeona kiatu kizuri, gauni nzuri, sijui pochi nzuri, unataka ununue. Yaani muda huo tu umetamani kitu, unataka ukinunue muda huo. Hiyo kitu sio kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine kitapelekea hicho kitu uanguke kwenye tamaa na utaanguka kwenye dhambi. Na Yesu anatufundisha kupitia kitabu cha Mathayo sura 4 kuanzia mstari wa 2 na wa 3. Tunaona hapa baada ya Yesu kuwa amefunga siku 40 mchana na usiku ana njaa. Tunaona shetani sasa ndo anamwijia, anamwambia ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, ligeuze jiwe hili liwe mkate. Unaona shetani anataka Yesu apate matokeo ya haraka ili aweze kujisatisfy ile njaa yake kwa muda huo. Yaani kwamba ninajisikia kwa sababu njaa tu imekuja ghafla, kwa sababu Biblia inasema wazi kwamba baada ya kumaliza siku 40 ndio njaa akajisikia. Kwa hiyo kwa sababu umejisikia njaa tu basi ajisatisfy hapo hapo tu kwa haraka haraka. Lakini Yesu kwa sababu anaheshimu mchakato, na hili ni somo pia kwetu sisi, kwa sababu alisema yote ambayo yeye amepitia na sisi pia tunaweza tukapitia. Kwa hiyo kuna wakati hata sisi pia tunapitia vitu kama hivi. Kuna wakati adui au mazingira yanatuforce sisi tufanye maamuzi ya haraka haraka. Mara nyingi ukifanya maamuzi ya haraka haraka bila kufikiria, ukihitaji matokeo haraka bila kufikiria, utajikuta umeibiwa. Na ndio maana matapeli siku zote wanaoibia watu wanakuingiza kwenye haraka haraka, ni wanaongea haraka haraka, wanakupeleka haraka haraka kabla ya wewe kufikiria, kupanga vizuri, kuangalia kuna ukweli, kuna uhalisia. Wanakubana hivyo ili akili yako isirudi kwenye sense ukapata majibu kwamba hawa ni matapeli. Wanajua akikupa gap ukachakata, wanajua kabisa kwamba huyu tutamkosa. Kwa hiyo wanakubana vile ili usiweze kufanyaje? Usiweze kurudi kwenye sense ili waweze kukuibia. Kwa hiyo hata adui anataka Yesu afanye kitu kwa haraka haraka, lakini Yesu kwa sababu anaheshimu mchakato na principle au kanuni za ufalme wa kimungu ni saburi. Kuna saburi, lazima uwe mvumilivu. Hata kama una njaa hapa, muda wa kula bado haujafika, chakula kipo, unatakiwa usubiri muda wa kula ufike ndipo ule. Hata mtoto pia imepaswa wewe kama baba kumfundisha mtoto katika namna hii. Sio kila wakati unapohitaji kitu fulani lazima umpe wakati huo huo. Kuna wakati inabidi umfundishe kusubiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukishamzoesha tu anataka muda huo huo na umempa, muda huo umempa, kuna wakati atakapokuwa ameanza kukosa na umeshamjengea tayari mentality kisaikolojia, anajua kabisa kwamba nikihitaji chochote kile nakipata. Kuna siku baba unaweza usiwepo au ukakosa, mtoto akaingia kwenye vitu vibaya. Mtoto akafanya vitu vibaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu namna alivyozoeshwa. Lakini mtoto akishajengewa msingi mzuri, anakuwa anatembea kwenye huo msingi mzuri. Kwa hiyo kupitia hapa Yesu ametufundisha kwamba inatakiwa tuepuke matokeo ya haraka haraka. Hata kama unaweza kupata kitu kwa haraka haraka, tuepuke hivyo vitu kwa sababu vinaweza vikatupelekea sisi kwenye kuanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitakiwi tu entertain vitu vya haraka haraka, matokeo ya haraka haraka. Eti kisa tu nina pesa, nimeona kiatu, basi nataka nikipate, nikinunue. Nimetamani tu simu, nikinunue hapo hapo. Nimetamani gari fulani, ninunue, hata kama balance haitoshi, niende nikakope mkopo hata kama ni mbaya, ili nipate hiyo gari. Matokeo kama hayo Yesu alitufundisha sio mazuri. Na hapa Yesu anasema vizuri zaidi hapa, anapapenda eneo hili hapa ambapo anasema kwamba naye akajibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka kwa nani? Kwa Mungu. Ndio maana kabla ya hicho kiatu ulikuwa unaishi, kabla hiyo nyumba ulikuwa unaishi, kabla ya hilo gari ulikuwa unaishi, Kwa hiyo sasa, kwa nini hicho kitu ambacho ulikuwa unaishi kabla hicho kikufanye kama vile unakosa furaha na huwezi kuishi bila hicho? Kwa nini? Kwa unajua kabisa kwamba mambo ya haraka haraka mara nyingi sana ni mambo ya adui, ni uongo wa adui. Kwa unaweza ukajikuta kwamba umeingia kwenye mitego mibaya, umeingia kwenye maamuzi mabaya, umeingia kwenye mipango mibaya, umejiumiza mwenyewe na kujipoteza mwenyewe kwa sababu ya kutaka matokeo ya haraka haraka. Nakuombea Mungu uwe na moyo wa subira kwa jina la Yesu, kwa sababu mambo mazuri siku zote hayahitaji haraka, yanahitaji uvumilivu na subira pamoja na mchakato. Umebarikiwa sana.